هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟
Uislamu unakemea uchawi, unakemea na wachawi wenyewe. Na ndugu zangu, wachawi wapo. Wachawi wako aina tatu. Wachawi duniani kote wako aina tatu. Yuko mchawi ambaye anaachiwa urithi na wazazi wake. Wazazi wamekuwa watu wazima, wanamwambia mwanetu, sisi tumekuwa watu wazima, tunataka tukuachie kazi hii ya uchawi. Mimi na baba yako tulidumu ndani ya kazi hii. Mtoto anaachiwa kazi ya uchawi. Huyu ni mchawi wa kwanza. Mchawi wa pili ni yule ambaye anakwenda kwa hiari yake mwenyewe kujiunga ndani ya chama cha kichawi. Mimi fulani, mimi fulani, nimekubali kuwa mchawi na nimekusudia kuwataja wachawi. Kuna mwenyekiti, ni serikali iliyokamilika. Kuna mwenyekiti, kuna katibu, kuna katibu mipango, katibu mwenezi. Hiki ndio chama cha kichawi. Leo naomba msikilize vizuri na nitakupeni siri kwa nini mnakwenda kwa waganga uponi, kwa nini unaenda kwa watu mbalimbali uponi, kwa nini unatumia dawa sana uponi. Nitakueleza siri, wamenieleza wachawi wenyewe. Haya nakuelezeni, nimezungumza nao wenyewe. Bado nikwambie, tulia, usiwe na haraka ndani ya dakika 5 6, tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Leo tulia, kama umejichanganya tulia. Maana Mbagala nao ni katika mji wenye wachawi wengi katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Mbagala ina wachawi kweli kweli. Nisikilize. Mchawi wa mwisho, mchawi wa tatu ni ambaye kaingizwa ndani ya chama cha kichawi bila mwenyewe kujua, na watu wanasema fulani mchawi. Ukikuwa sehemu unatengwa, unaambiwa mama fulani, baba fulani mchawi. Huyu ni mchawi wa tatu. Lakini ndugu zangu, unapoingia ndani ya chama cha kichawi, unapojiunga ndani ya chama cha kichawi, unafanyaje kujiunga ndani ya chama cha kichawi? Utaratibu unaandikwa jina lako ndani ya daftari la wachawi, na daftari la wachawi ni sanda aliyokoshewa mwanadamu, ile ndio daftari la wachawi. Ndio maana mimi niliwaita wachawi wote wa Zanzibar. Wengine wakanishtumu, mbona anakaa na wachawi, anawaita wachawi, anazungumza nao uwanjani. Nilizungumza nao na makofi, wengine niliwapiga. Maana mwanga ukimkamata au mchawi ukimkamata anakuwa mpole kweli kweli. Mama mmoja mlimuona alikuwa anafanya uchawi uwanjani, anasema mimi nimeua watu sana. Mmeona kwenye ile CD, mimi nimeua watu sana, sasa hivi ni zamu ya kumuua mwanangu. Ulimkuta mtoto meno yametoka nje, ulimi umeshashuka, mate yanadondoka, anatetemeka, ameshakonda, amewekwa pembeni mwa ukuta, anasubiriwa kutolewa kafara. Alafu useme mimi Muislamu, aliyakuwa mchawi. Ndugu zangu, nimalizia kutokana na muda tuliokuwa nao, naomba nikueleze. Unaandikwa ndani ya daftari la wachawi. Daftari la wachawi ni sanda aliyokoshewa mwanadamu ikabaki. Hiyo ndio daftari la wachawi, linaandikwa jina lako. Mimi fulani, mimi fulani, nimekubali kuwa mchawi, nimekubali kujiunga ndani ya chama cha kichawi. Unaandikwa jina lako. Baada ya hapo unapewa kanuni za kichawi. Hapo naomba nikwambie, niliwahi kumtoa mama mmoja uchawi wake, ndugu zangu, hatari inatisha. Kuna vitu nimemkuta navyo, yale madude ambao mwanamke akijifungua, kuna kitu kinaitwa kondo la nyuma, nimemkuta naye anaye sita. Nimswalini Mtume Muhammad. Sasa unafundishwa taratibu za kichawi, namna ya kuingia ndani ya nyumba ya mtu bila kutoka. Cha kwanza ni kufundishwa kuingia nyumba ya mtu bila kutoka. Mchawi anaingiaje kwenye nyumba ya mtu bila kukamatwa? Nisikilize kitu kinachotumika. Cha kwanza, Wanachukua, angalia walivyokuwa wabaya hawa watu, na watakwenda kuulizwa siku ya mwisho, siku ambayo Mwenyezi Mungu hatamwacha yoyote kuingia peponi au motoni mpaka amemuuliza maswali. Kwanza utaulizwa umri wako umeutumiaje. Hilo ndio swali la kwanza. Sasa mimi nilikuwa mchawi sana, Mbagala rangi tatu, watu walikuwa walale kwa ajili yangu. Hiyo ndio jambo kubwa, lakini naomba nikwambie sasa, wanachukua kiumbe mdudu mdogo tu anaitwa kalunguyei, ni kipanya, watu wana kitambara mvinyo, panya mdogo kalunguyei kama kobe alivyo hivi, lakini sio kobe, ni panya, hana mkia, mnene mnene hivi. Huyo ndo anaitwa hivyo. Na kitambara mvinyo ni kipanya kidogo ambacho kinakata barabara kwa spidi, na kikikata huwa kiishi, huwa kinakufa kile kipanya. Na vile wengi mnakifahamu kile kipanya, na kipindi kinakufa, wewe ukitokea upepo wake kukupata, utapata homa hujawahi kuipata katika maisha yako. Wale watu wanapigwa moto, mifupa inawekwa kando, alafu ule unga unachukuliwa. Ukishachukuliwa ule unga unawekwa pembeni. Kazi ya mifupa kutengeneza uchawi unayoitwa mwangeni wa miguu. Unategewa kwa kukanyaga, kama una adui yako anakutegea kwa kukanyaga. Ukikanyaga mguu unavimba, unanenepa, unakuwa mweusi, ukiubonyeza unabonyea, baadaye ngozi ya nje inajibua, yani inatoka wenyewe. Ule ndo unaitwa mwangeni. Madaktari wanasema kuna mishipa inaleta shida, mguu utapelekea kuoza, huyu mtu akatwe mguu wake. Kazi ya unga, unga unachukuliwa na unga wa wadudu wale wanatakiwa hapa yavunwe mafuta ya mtoto. Mimi hizi siri nimezipata kwa wenyewe, na mimi nakwambieni kama zilivyo. Angalia ubaya wanaofanya viumbe hawa. Ile kaburi la mtoto aliyozikwa na siku tatu nne, wanaliendea, wanalizunguka, wanalimwagia usembe unaitwa usembe wa moto. Usembe huu wanalishwa watu wale ambao wamechukuliwa misukule, wakila ulimi unatoka nje wenyewe, mate yanadondoka, vitu vinakuwa kama taira, kuelewa lelewi, inatumika kazi za kichawi, ndio wanaenda kuumwaga kwenye kaburi kwa juu, kisha wanafunika na kitambaa cheusi. Mmoja anakaa kushoto, mmoja kulia, watalichapa lile kaburi kwa kutumia msinga na fimbo ile ya kichawi. Mtoto anatoka chini anakuja hapa juu. Hapa mtu ndo anagemwa mafuta mtoto. Sasa naomba nikwambie, haya nakueleza nimeona kwa macho baada ya kuzungumza na wachawi wenyewe, wananieleza matukio haya. Hawa ni wachawi, lakini wakishaingia ndani ya nyumba, akishachukua tayari yale mafuta, atachanganya na unga ule wa wadudu wale ambao tumewaeleza mwanzo, kisha na miti mitatu itachanganywa. Mmoja katika miti hiyo unaitwa mchakaheka. Mti huu mchakaheka ni mti ambao unaota sana maeneo ya ardhi ya mchanga, yenye mchanga, hauhitaji maji mengi. Mchakaheka unachanganywa na hiyo miti miwili ambayo imetoka mitatu. Hapa sasa mchawi akishajipakaa anatakiwa awe na mavazi aina tatu. Ya kwanza anakuwa na nguo nyeusi kutoka chini mpaka juu, na kutoka hapa kuja juu nguo nyekundu, na juu atajifunga kitambaa cheusi. Atakuwa na zile shanga ama zile nani dawa amezikatisha bega moja, bega la pili, atakuwa na msinga na atapaka dawa kwenye uso, alafu kisha anajipakaa yale mafuta. Akishajipakaa akienda, akija kwako, akigusa mlango, mlango unafunguka wenyewe bila kuvunjwa. Akishaingia ndani kuna mambo anayekufanyia. Ndio maana nasema mimi mbona naenda kutibiwa siponi, mimi bwana nishachoka nataka kujitibia kila siku mie tu, kila siku mie tu. Anayekutibu, anayekusaidia anashindwa kujua wachawi wana password yake, wanakupiga chale zile. Zile chale ndio zinaitwa chale tochi, lakini hizi chale zinapatikanaje? Ndio maana uponi. Naomba nikwambie chale hizi zinapatikana kwa mambo matatu. Naomba nikueleze hili jambo lenyewe. Kuna kiume inasemekana kafa, anaitwa msukule. Na kuambia inavyopatikana chale hii tunaita chale tochi. Chale hii ukipigwa, ukisema naenda kwenye mwazala, kuna dawa imetangazwa, aliyekuloga anajua saizi kaenda kwenye mwazala na atachukua dawa fulani imetangazwa, yeye anajua kutokana na zile chale alizokupiga.
Au mimi naenda kwa mganga Morogoro, anajua adui yangu anaenda Morogoro, anaenda kujipigania uhai wake. Nisikilize vizuri. Ukisema mimi naenda zangu Mkuranga, anajua adui yangu kaenda Mkuranga, kaenda kujitibu. Yeye anachokifanya na mambo matatu anaweza kuyafanya. Ya kwanza, anaweza kumfuata mganga na akampa pesa ili asikutibie. Ukienda pale mganga anakwambia gharama, baadaye anakukimbia, simu lazima, kesi imeishia hapo. Amepewa kiasi ya kifanani na kile cha kwako. Mganga anayekutibu yuko Mbagala, baadaye anakuvuta kwa zile chale, anakurudisha. Yule mganga anasema sitaki tena, nimekwambia uje, dawa zangu hujatumia, umeacha ujana mpaka leo, umefanya nini hapa? Mganga anaweza kukufukuza. Hii ni mbinu ya chale, hizi zinaitwa chale tochi ama chale za kichawi. Lakini ya kufungua, namna ya kufanya, naomba unisikilize. Zinapatikanaje? Kwanza, kuna mtu anaitwa msukule. Msukule ni mwanadamu, inasemekana kafa, kumbe hajafa, akawa anaonekana mitaani, wakati mwingine anatumikishwa katika kazi za kichawi. Huyu msukule wa kiume sasa, huyu msukule wa kiume atakuwa anafanyika kazi za kichawi, lakini pia wako misukule wa kike, hana mume kule na huyu hana mke. Kuna muda, kuna hali inawapata wachawi wenyewe wanajua kwamba mtu huyu anajisikia amekumbuka nyumbani, akiwa amekumbuka nyumbani anapewa msukule mwanamke ama msukule mwanamke anapewa msukule mwanaume, wanakutana kimwili. Wakikutana kimwili, ikitokea msukule wa kike amepata mimba, mtoto yule aruhusiwi baada ya kuzaliwa, aruhusiwi kulelewa. Ukimlea yaani kwa kanuni za kichawi unapunguza nguvu za uchawi duniani, yaani uchawi nguvu yake inapungua duniani. Nini kinafanyika? Kinachukuliwa kinu, mtoto yule anaingizwa ndani ya kinu akiwa na umri wa miezi 6 au mwaka, ataingizwa ndani ya kinu, unachukuliwa unga useme, unatiwa ndani ya kile kinu, mtoto yule atatwangwa ndani ya kinu. Ile dhambi anayofanya, wanamtwanga ndani ya kinu. Wakishamtwanga unga wake unaanikwa chini ya kitanda, unaanikwa ndani ya nyumba hiyo uvunguni, unaanikwa unga, kisha kinachukuliwa na kibatali kinawekwa ndani chini ya kitanda. Ukiona nyumba kibatali, kibatali hakizimi, masaa yote kibatali kinawaka, kuwa makini na nyumba hii. Mnanielewa vizuri? Naamua kuelezeni siri hizi. Sasa ule unga wake unapoakishaingia usiku sasa ndani ya nyumba yako, wameingia ndani ya nyumba bila kuvunja, ndio unapigwa zile chale zinaitwa chale tochi, unapigwa. Ukishapigwa unga mwingine unalishwa usingizini. Wakati unalishwa, ukiamka, kuna siku unasikia shombo kwenye mdomo, na unasikia pia wakati mwingine umeshiba kama umekula chakula kingi hivi, unaona gesi imekuwa nyingi kwenye tumbo lako, unaona matatizo ya tumbo, mara kuna kitu kinahama kutoka kushoto kwenda kulia. Wakati mwingine unapata maumivu ya mgongo na kiuno, kuna muda mwingine unakosa pumzi kupumua kwa uhuru, wakati mwingine unakosa nguvu za kutembea. Ujue umeshapigwa na umeshalishwa uchawi huu, lakini ukishalishwa tayari unga, madhara yafuatayo, mtu huyo maisha yake yanakuwa ya dhiki, hawezi kufanikiwa, kwa sababu mtu mwenye chale hatakiwi kufanikiwa maisha yake. Ukifanikiwa utakuja kujitibu. Sasa leo mna mdogo, lakini nataka nikwambie, tuzungumze na wachawi, tuzungumze na majini ya kichawi waliotupiwa watu wamekuja kwenye mkutano. Kuna watu wamekuja hapo wamerogwa, kesho tutaendelea vya kutosha, lakini kwa sasa nataka nikwambie, kuna watu wamekuja hapa wamehangaika, wamechoka, wamesema sasa tunarudi kwa Mungu. Kuna watu wamekuja hapa wana majini ya kichawi, wametupiwa, wameenda kwa waganga, imeshindikana, kuku wameliwa, michele imeliwa, matambiko yamefanyika, mavifungo vimefunguliwa, lakini havijafunguka mpaka leo. Sasa nataka tuweze kuwasaidia watu wote na wachawi pia. Leo siku yenu, tuseme inshallah. Natumia nini? Natumia mafuta ya Aloe. Sema kwa pamoja, mafuta ya nini? Aloe. Sasa muangalie jirani yako, pata bahati leo. Ningemwomba mwenyekiti anitayarishie chupa ya maji, na namuomba kijana wangu anipatie yale mafuta.
Nipatie ile mafuta alafu nitafutie chupa ya maji. Mimi mafuta haya hana sensi ndio anatufanya sisi tunakuwa matajiri kule katika imani yetu zamani. Leo nataka nikusaidie hapa, tuseme ni inshallah. Naomba mafuta na haya mafuta labda nikwambie, mtu yeyote nikiyashika hapa nitayapuliza mkononi, nitayapuliza mkononi, nitakapoyapuliza kuna watu watatapika, watatoa vitu vya kichawi hapa. Ndipo nikiyafunua haya mafuta, kuna watu wana majini waliotupiwa, wameteseka kwa muda mrefu, wako hapa leo. Inshallah Mwenyezi Mungu awafungue. Kwa kuwa muda si rafiki sana, nilikuwa naomba mwenyekiti aniandalie maji chupa mbili, aniletee. Naomba kaeni kimya, tulieni, mkileta shida mimi nitaacha. Fanya nabii mtume anajifanya yeye kana nguvu za Mungu. Yuko rafiki yangu mmoja Mwamposa, nafikiri wengi mnafahamu historia. Mwisho wote watu wanalitaji, wanaacha Uislamu. Kinachotumika ni mafuta ya aloe face, mafuta ya aloe. Sasa nitapuliza, lakini pia nikiyafungua nataka majini cheketu. Leo nataka majini ya kichawi na majini mahaba. Leo nitajili nao hao, alafu mwisho tutajili na wanaotolewa usiku kwa kazi za kichawi. Muda si rafiki, nitaenda kidogo, ila kesho nikwambie, mbebe rafiki yako, mwambie mchungaji Kessy yupo. Wala wapigwe wasipigwe.